Sisi mfuko wetu huu ama Women Fund tunafanya kazi na Women Fund wengine wako duniani huko, wako mifuko kama 44. Ingine iko Marekani kusini, ingine iko magharibi kwa maana ya north, na mingine iko upande wa bara la Asia na sisi Afrika. Kwa ujumla tuko mifuko 44. Hii mifuko kwa mtazamo wetu kabisa tunapigana kuivunja ruzuku zinapotoka. Tuna kampeni nyingi nyingi. Labda nitoe kampeni mojawapo ambayo ilikuwa juzi juzi, wengine tunaweza tuka connect nayo, ni wakati tulipokuwa tunaangalia miaka 25 baada ya Beijing. Ilikuwa inaangalia kwamba kwa nini fedha za wahisani zinakuja kidogo sana kwenye mifuko yetu, kwa sababu mifuko yetu sisi ndio mifuko inayofanya kazi na jamii, ndio mifuko ambayo inaangalia mahitaji ya jamii moja kwa moja, na tunafanya kazi na matapo mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba fedha angalau inafika 10% ya zile ambazo zimewekewa, ile moja niliyoambia chini ya moja, ili ifike angalau 10% zinakwenda kwenye mifuko au moja kwa moja kwa wale wa chini. Kwa hiyo kuna study nyingi zinafanyika, study ama research, tafiti zinazofanyika kuangalia fedha iko wapi. Lakini pia tunakaa na wahisani, tunawaambia kwa nini kuna umuhimu wa kupeleka fedha za ruzuku kwa mashirika yetu, hasa hasa ukiangalia kwa mfano kama kuna study iliyofanyika miaka 40 kwa mashirika zaidi ya 70, iliangalia kwamba ukitumia ufadhili wa kifeminia kuna faida kubwa sana inayopatikana. Kwa mfano, wafeminia wanatapo ndio wanaoleta mabadiliko makubwa kwenye mifumo kandamizi na kuleta sera na taratibu ambazo zinamkomboa mwanamke. Sio wanasiasa, sio hela za taifa, sio hela za wanawake mabungeni, ni wanaharakati na wachechemuzi. Sasa hizo tafiti zinarudi kumwambia dona, ili uweze kuleta mabadiliko lazima ufanye kazi na wanajamii. Hiyo ni mojawapo, lakini nyingine ni kuchangia kubadilisha mifumo ya jinsi fedha zinavyotoka. Sisi tunataka fedha aina gani? Tunaambia kwa Kiingereza tunasema more and better. Tunataka fedha nyingi kwa sababu sisi ndio wabadilisha mfumo, na tunataka iliyo na masharti ni madogo, lakini inayopima mabadiliko ya mtu na mabadiliko ya jamii badala ya namba. Ufadhili wa kifeminia unachambua mifumo yote ambapo fedha zinashuka na vifaa gani vinatumika kupeleka hizo pesa na taarifa gani zinatumika, inachambuliwa yote kama vile wenzangu walivyosema. Kwa hiyo ukiangalia kwa mapana kabisa unakuta hizi ni fedha ambazo hazihakikishi, kwa sababu zinataka kuendeleza ukoloni, hazihakikishi kwamba tunabomoa mifumo na tunabomoa taratibu ambazo haziongei kwa habari ya maendeleo ya mtu binafsi na kubadili mifumo iongee ni sisi. Ni fedha ambazo hazibadilishi mawasiliano power, na hazina uwazi, huwezi kuuliza. Hata sasa hivi tukichambua zimepelekwa wapi hatujui, na hazina uongozi shirikishi, na pia hazichukui sauti zetu. Zinaongelewa kule alafu unaambiwa akafanye vile, lakini zile zinakuwa sio sauti zetu, lakini inaendeleza class, matabaka. Wale wa juu wanaotoka kwenye mashirika yao wanapata, sisi tuko huku chini. Ukiangalia unamtumikia huyo katikati, alafu yule anajibu kwako. Matabaka yanaendelea kuendelezwa kwa fedha za ruzuku. Kwa hiyo niseme ufeminia unaangalia haya yote kwa mapana, mifumo, watu, mabadiliko, na hizi fedha zinatukandamizaje ama zinatuendelezaje.
Sababu mimi nimestaafu toka 2004. Naweza kusema kwamba nimetoa hela nyingi sana ambazo zingeweza kujenga mfuko wa jamii, lakini hauna mfumo, si ndio? Hauna mfumo wa kusema kwamba huu utaendeleaje. Leo utatoa kujenga ofisi ya kijiji, leo utapeleka mtoto aliyebakwa halmashauri kwa nauli, lakini unakuwa una ufadhili ambao hauna mfumo. Na napenda tuondoke na wazo kwamba ni jinsi gani tutajenga modo ya kuwa na mifumo ya jamii ambayo ni endelevu, kwa sababu tuna mfuko wa kusaidia watoto yatima ambao tulianzisha toka 2005. Hakuna mtu yote ambaye alishaweka pesa, ni mimi tu naweka hela. Kwa hiyo ule mfuko haukui Kwenye jamii yako, na kwamba kila siku kuna uhitaji wa jamii.
Kwenye jamii yako.
Kuna mwanamke atabakwa na boma, tunasema boma, mahakama zetu ziko mbali. Kama huna nauli huwezi kwenda kupimwa, huwezi kwenda polisi. Kwa hiyo lazima kuwepo pesa za kusaidia watu waweze kufikia hizo huduma.
Rasilimali ya dunia inatakiwa igawiwe kwetu. Kwa hiyo tunafanyaje ili tuweze kuwa na jinsi ya kuivuta zaidi Afrika, nikitumia EPN, kuivuta zaidi Tanzania, kuivuta zaidi ishuke kwenye wananchi wa jamii waliko kule.
Ukiangalia, nikirudi nyuma kidogo, wanawake wengi hapa ndani wana idea nzuri na idea zetu huwa ndo zinazosaidia jamii. Utakuta wanawake wengi wana biashara ambazo zinatatua matatizo yale haswa ya jamii. Lakini hapo hapo ukienda kwenye financial institutions ambazo kila mtu anatakiwa aende, ukienda wewe mama na kitenge chako kama nilivyovaa mimi, mtu anaweza kufikiria huyu hana hela, hawezi, hana uwezo wa kulipa, hata labda hata wa kurun business. Hata kama umerun, mimi personally nimerun business for 10 years, lakini bado nikienda napewa msururu wa maswali hayo. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila wakati unapoenda kule wewe ni mnyonge. Lakini mimi ni mentor na nimementor vijana ambao wengine ndio wametoka tu labda mashuleni. Yeye akienda kwenye institution hiyo hiyo ambayo mimi nimeenda, yeye atapokelewa kwa mikono miwili, atasaidiwa zaidi simply because yeye ni mwanaume.
Je, tuko tayari sisi wenyewe kuondokana na ukoloni wa kifikra wa namna hii au tunasema tu tunazungumza? Kaka Kiwanga amezungumza kuhusiana na harakati mbalimbali za kiphilanthropy ambazo tumezianzisha tayari. Sasa unaweza ukaona kwa mfano kama miezi michache iliyopita tulikuwa tuna kongamano kubwa sana la philanthropy, yani ile kuhimiza na kusisitiza kuchanga na kuwa wahisani sisi wenyewe katika level yetu ya jamii, sisi wenyewe kama Waafrika, kama Watanzania. Lakini sasa unakuta sisi wenyewe pia tunaanza kujiuliza, hivi kwenye huu mkutano nikienda mtanilipia? Mtanilipia hizi per diem, mtanilipia hizi nauli, mtafanyaje? Kwa hiyo unakuta sasa unaanza wewe mwenyewe tena kujifunga na hii minyororo ya kutegemea mtu ambaye anataka kukuandalia mkutano, alafu uende pale akupatie hizi hela, akupatie hizi nini. Kwa hiyo sasa unakuta sisi wenyewe tunakuwa hatujaanza kujikomboa kifikra. Mimi na shuhuda na baadhi yao nawaona hapa watu ambao tunafanya nao kazi, wanafanya kazi katika level ya jamii kwa kujitoa wenyewe kabisa, na unakuta hata hatumii gharama kubwa. Hii ni kwa sababu pia katika jamii anayoishi tayari walishamuamini kwamba yeye anaweza akafanya hii kazi na aka mobilize watu wakaweza kuleta resources kwa ajili ya watu wale wenyewe. Na hii ndio inaanzia hapo kwamba sisi wenyewe, je, tuko tayari kuhakikisha kwamba huu ukoloni wa kifikra ambao tuko nao, kikweli tuko nao. Ndio maana hapa sasa hivi mtu anaweza akatoka tu hapo nje na kikao na dona, sasa hivi anatoka, si anatuacha tunajadili mambo ya muhimu sana hapa, si ndio?
Kwa hiyo sisi kama wananchi, changamoto tunaona iko kwenye swala zima la namna gani ule ufadhili umelenga. Tukiangalia moja kwa moja hata kwenye ngazi zetu za halmashauri, iko asilimia ambayo inatakiwa itolewe kwenye ngazi ya halmashauri kuwanufaisha wanajamii, lakini unakuta hakuna sauti ya moja kwa moja ya mwananchi mwenyewe kuiongea kwamba mfumo huu haujawa rafiki kwetu, lakini pengine aidha ni wanakaa serikali yenyewe au wale viongozi sifahamu, wanaona kwamba huu mfumo sio. Kwa hiyo unakuwa ule mfumo sio shirikishi wa namna gani ya fedha zinapotolewa zinakuja kumnufaisha mwananchi. Akipata mkopo anatengeneza maisha yake yeye na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo kukitokea kikwazo chochote, ule ufadhili unakuwa na mashaka kwenye ngazi ya jamii. Lakini pia tunaangalia pengine iko mifumo ambayo haijatoa nafasi moja kwa moja kwa wananchi, au sisi wananchi hatujafahamu kwamba na sisi tunayo nafasi ya kufadhiliana sisi wenyewe.
Lakini philanthropy manake tunashiriki katika uhisani, na uhisani tunaoshiriki sio ule wa kwenda sehemu na logo kwamba from people of wapi sijui kisiwa kile cha wapi Naogopa Ukerewe, from the people of Ukerewe. Hauendi sehemu na hiyo logo kubwa sana mpaka yule unayempa anajiona ni mnyonge, si ndio? Mbaya zaidi, wakati fulani hata serikali zetu ziliingia kwenye mkumbo huo, si ndio? Tumewasaidia wananchi, lakini unasema kutokana na uhisani wa serikali ya muungano wa Tanzania. Jamani, sasa mimi pia ni serikali, si ndio? Kwa hiyo umejenga choo na logo kubwa na vitu vingine. Kwa hiyo tunachosema au harakati ambazo zipo katika bara la Afrika sasa hivi, na mimi ndio maana sisi foundation na fly naona hapa LSF, Mama Mary pale na wengine walianzisha hii Africa Philanthropy Network kwa lengo gani? Kuwa na sauti ya uhisani katika bara letu, kwa sababu kwa miaka mingi sana bara letu ni watoaji wazuri sana, lakini hatu document, si ndio? Like haiwi recognized kwamba Afrika pia wanatoa. Sisi hapa kila mtu ni muhisani, inaweza kuwa ni kila juma, kila mwezi tunatoa. Na kitu kingine ambacho tunajaribu kufanya kidogo katika hilo bara la Afrika, tutoe ili tuweze kuleta mabadiliko chanya. Hii transformation ambayo tunazungumzia, tusitoe tu kwa sababu unajisikia vizuri. Kwa hiyo utatoa tu kwamba kwa sababu una shilingi 200 leo umsaidie mtu. Kwa nini tusitoe vitu ambavyo vitaleta au leta mabadiliko katika jamii yetu?
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00.